As much as unaomba unasema Bwana, pesa njoo, hazitawahi kuja. Zitakuja zikiwa wapi? Pesa zinatokanga kwa pesa. Upendo unatokanga kwa upendo. Ukipanda mavazi utavuna mavazi. Sasa upandi kitu. But you are there, you are saying, pesa njoo, itatoka wapi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Luka, wape watu vitu upate vitu. Ni kanuni yani. Kanuni za utajiri ndizo hizo sasa. God operates with principles. Mungu hufanya kazi na kanuni. Yeye hufuata neno lake ili aweze kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani he says I'm not a man that I can lie. Maanake yeye sio mwanadamu ati abadilishe akili yake aseme nilikuwa nimesema nitakubariki lakini naona nibadilishe kwanza. Akishasema ameshasema. Na sisi tuna baraka kubwa kwa sababu tunaye Baba. Haleluya. Tunaye. Kwa hivyo kwa sababu tunaye Baba, tayari gharama kubwa ishalipwa. Ndio tukafunzwa na baba yetu kuhusu Mungu wa Baba. Tunaye Baba. Sasa tuna Mungu Baba na tunaye Baba. Nikashangaa, nikashindwa, nikaona ya kwamba kumbe hatuna Mungu sisi. Wewe una Mungu? Si ujibu tu, una Mungu? Kuja huku mumulike. Una Mungu? Anaitwaje Mungu wako? Watu wakiomba, wewe unasemanga naomba Mungu wangu, naye? Let me shock you. Hakuna mtu ana Mungu hapa. Sasa niwaambie sasa injili ya kweli. Mnanisupport? Eh? Hakuna mtu ana. Sasa kwa nini upokee? Ili kwa sababu wewe unafikiria una Mungu perpetual, kumbe huna. You always think I have a God, kumbe Mungu huna. Tuna Mungu wa baba yetu. Mungu akamwambia Ibrahimu, kukubariki nitakubariki na nitamlaani atakaye kulaani. Wakati Isaka anakuja anazaliwa na Ibrahimu sasa, Mungu anaanza kusema mimi ni Mungu nitimizaye ahadi zangu. Anaongea sasa. Wakati sasa anaanza kuongea na kusema ya kwamba nitawapa nchi ambao niliwaahidi, anaambia wana wa Israeli kupitia nani? Baba yenu Ibrahimu. Baba ya nani? Ya Isaka. Baba ya nani? Ya Yakobo. Haleluya. Manake kama huna uno hupati kitu. Problem kubwa tunao Kenya, tumedanganyika. Sasa this time nilienda nikafunguka macho. Nikarealize kumbe hatuna Mungu kumbe. Kumbe kwa nini shida uko nayo mingi? Ni sababu wewe unawazanga una Mungu. Baba yangu Askofu Gwajima akatwambia una Mungu wako. Una Mungu wake. Lazima uwe na Mungu wa mtu. Wakati Mungu anatokea Musa pale kwenye jangwa, wakati Musa alitoroka akaenda pale, akaenda kwa Yethro. Si alikimbia huko sababu aliogopa kuuawa na Farao. Alipoenda pale kuna jambo lilimfanyikia. Alienda, alikuwa anachunga kondoo wa Yethro, yule kuhani wa Midiani. Alikuwa baba mkwe wake, kwa sababu baadaye alimuuzia binti, alimuozesha mke, alikuwa anaitwa Zipora. Nataka nikushikishe njia kwa sababu nataka watu wajue Biblia sasa. Amen. Si tumesema tunaamka, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa vua viatu vyako, kwa sababu kulikuwa na moto ulikuwa unaona unawaka. Aliona kichaka kinawaka, ila kichaka chenyewe hakiteketezi. Anaangalia na shida, hii ni burning bush. Mbona hii bush moto wenyewe unawaka kweli? I can see this is fire. Meaning alikuwa anasikia joto ya moto. Kama moto haunanga joto. Sasa hivi tukiwasha moto mkubwa hapa, si utausikia tu. Na utapata unaondoka kando kwa sababu ya heat. Kwa hivyo Hiki kinachomeka lakini sioni kikiungua. Hiyo ndio Kiswahili ya Kikenya. Hakiteketei. Manake miti inachomeka lakini naona iko tu green. Nyasi naona inawaka moto lakini iko tu green. Akasema hapana, niende hapo, nikaribie, niende nikaone nini inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Alipokaribia tu akasikia sauti imemwambia, vua viatu vyako, maana mahali hapo ni patakatifu. Avua viatu. Alipovua viatu, ya kushangaza ni kwamba akasikia sauti inamwambia ya kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli, na mimi nataka niwatoe kwenye nchi ile ya mateso, niwapeleke kwenye nchi ya ahadi. Manake ni kwa sababu gani? Nina ahadi na Ibrahimu. Alikuwa amemwahidi, amemwambia sikiza, mwambia na watoto wako ama uzao wako utakaa utumwani miaka 400, baadaye nitawatoa kule na mali nyingi na utajiri mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuanga Mungu wa ahadi. Ila hii vitu yote anasema ataitimiza kwa sababu amemwahidi Ibrahimu. Baadaye Ibrahimu akawa na Mungu wake. Unaona leo ukienda makanisani tu unasikia watu wanasema, baba wa baba wetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Baba Mungu wa baba wetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Utasikia Baba Mungu wa baba wetu Kilonzo. Na kuomba Baba Mungu wa baba wetu Robinson. Umemsikia? Kwa sababu Robinson hana Mungu. Ili ajibiwe lazima muombe Mungu wa baba. Ambao baba wetu sisi ni kwa jina. Amen. Ndio unaona leo ukimtaja tu mashetani wenyewe wanamjua, wanakimbia. Na wana wa Skefa wakasema, Mtume Paulo tunamjua. Aha. Hata Yesu Kristo mwenyewe tunamjua, lakini ni nyinyi ni akina nani? Shida si ati walikuwa wabaya. Baadaye nimekuja kulia na hawa watu si ati walikuwa na mashetani. Let me tell you, hawakuwa na mashetani. Tatizo lilikuwa hawakuwa wanajua watoe haya mashetani na Mungu gani. Hawana Mungu, sasa hawajui watoe haya mapepo na Mungu gani. Kwa nini nakwambia hivyo? Tulienda kongamano moja. Amen. Leo nimeamua kuongea na nyinyi sasa. Nikaenda kongamano moja ambayo baba alikuwa amepanga, Baba Askofu Gwajima kule Tanga. Kongamano ile ilikuwa na watu wengi sana. Nafikiri kwenye kongamano nyingi ambayo nilihudhuria, ile ndio ilikuwa na watu wengi sana, sababu walikuwa milioni na wakiwa pamoja, na ikawa watendakazi walikuwa wachache mno, kama vile tu naogopa sasa. Naona watendakazi wachache, alafu tunasema baba anakuja Kenya. Kuna uwezekano wa msikitini ndio watabengua watu hapa, ndio wataita njoo. Ndio unaona na kuandaa, kwa sababu wenyewe ambao wanasema majeshi majeshi hawapo, wako na shughuli mingi. Sababu niliona kule mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivyo ndio ukae ukijua ya kwamba kuna hatari ipo kwa watu ambao hawako tayari. Siku hiyo mashetani nafikiri ni kama ilikuwa imesikia moto uliwaka zaidi. Sababu kwanza ndege zilikuja zikajaa kwenye mti. Nikasikia shehe huyu tu alikuwa hapa, kwa sababu siku hiyo alikuwa hapa, akasema wazee wa mji, na akanena kilugha ya Kiarabu hivi, manake tumewaona. Baba aliposimama wenyewe tu, hata hawakuambiwa ondokeni, wakapaa mabawa yao yote wakaondoka mara moja, hakuna alibaki, alikuwa amejaa kwenye mti. Baadaye Injili ikahubiriwa, chanzo cha matatizo ikawa sasa ni wakati wa watu kuitwa njoo, kurudisha kilichoibiwa na shetani. Baba akapiga njoo, njoo, vibwengo njoo. Majini wenyewe wanabeba watu wanawapeleka mbele. Sasa drama kubwa ilikuwa nini? Watendakazi tulikuwa wachache mno, 200. 200 na watu 600,000, 600,000 wana mashetani. Utafanya nini? Siku hiyo mpaka Habila atakuwa mtendakazi. Kwa nini? Kwa sababu mwenye nguvu, yule ana nguvu hawezi. Yule ambaye ana uwezo wa kupangua hayupo. Kwa siku hiyo ilibidi Waislamu wenyewe watusaidie. Mimi nilisaidiwa na watatu. Mwambie ukweli. Watatu walinisaidia. Beba watu hapo tukalete hapo. Ni siku ya kwanza, mara yangu ya kwanza kuombea mtu hapo ni bubu na ni kiziwi. Haongei na hasikii. Nilikuwa naisoma kwa Bible tu. Lakini siku hiyo ilikuwa live. Baadaye ndio nilijiuliza hii vitu kumbe tulikuwa tunasoma kwa Bible iko. Ya kwamba unaweza kutana na bubu na kiziwi pamoja. Tunaanza kuita, nikaanza kuomba kwa jina la Yesu. Nimewapa maelekezo vile tunaomba. Alafu baadaye tukaanza kuita njoo, njoo kwa jina la Yesu. Sasa wao wasemi kwa jina la Yesu. Wanasema njoo kwa jina la Isa bin Mariam. Sababu wewe una Yesu Kristo wa Nazareti hujui kuita, haupo. Uko busy na biashara, busy na mke na mume nyumbani. Hey, mimi nangoja siku hiyo najua itakuwa visanga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni kwamba kuna watu wengi watajaa hapa mpaka usipokuwa makini hutapata kwa kupitia. Lakini sasa unajua mimi ni mtendakazi, wanakwambia hatujai kuona wewe. Huko watendakazi tunawajua. Majeshi majeshi. Najaribu kusema tujiandae. Amen. Tujiandae na tuwe tayari kwa sababu ya siku hiyo. Tunaye Baba. Amen. Tunaye Baba. Kwa hivyo tuhitaji kung'ang'ana kuomba kama vile watu ambao hawana baba wapo. Tunaye mafuli ambao ni baba yetu. Tunaye neema ambao ni baba yetu. Amen. Saizi ukianza kusema na fyeka na sambaratisha, ile neema ya baba wetu Askofu Gwajima inashuka, inakuwa rahisi kupungua mtu. Lakini toka chini. Nikaa kunanyesha halafu unatoa kichwa kwenye mafuri, hapo unatembea, utatembelea mvuani ama juani. Amen. Kwa hiyo utajaribu kurudisha hawarudi. Utajaribu fyeka hawafiekeki, hata homa huwezi ukatoa. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho kinakusaidia kufanya yale mambo uko umeshatoka ndani yake. Amen. Sasa nataka niongee kidogo kuhusu nadhiri. Nadhiri. Niko na message fupi sana leo kuhusu nadhiri. Kwenye kitabu nadhiri ni ile what do I say it now? Nadhiri na Kiingereza is a vow. It is a vow. Wakenya najua wamesoma vow. Nadhiri ni wakati mwingine unakiri unasema ama unaapa unasema mimi mtu akinifanyia hivi na mimi nitamfanyia hivi. Unanielewa sasa? Akinipa kazi tu na mimi nitakuwa mwaminifu kuendanga mapema, na unakuwa mwaminifu kwenda mapema. Akinipa mtoto tu, mimi mwenyewe huyo mtoto nitamtolea Mungu. Nadhiri, vow. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Mwanzo 28 mstari wa 20, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae. Anaelezea, anasema Mungu akinifanyia hivi. Kitabu cha Mwanzo, nafungua sasa Biblia. Mwanzo 28 anasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Mstari wa 22, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Ukiangalia huyu ni Yakobo ambaye anatoa nadhiri kwa Mungu. Ukifuatilia utapata Yakobo alikuwa ametoroka kwa ndugu yake Esau baada ya kuchukua baraka kutoka kwa baba yake Isaka badala ya Esau ambaye alikuwa ndugu yake mkubwa, baraka za mzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo akatoroka. Wakati anatoroka, usiku umempata jangwani, ndio anaanza kuapa kwa Mungu. He's making a vow before God and telling God, if you will be with me and will keep me this way. Manake hii njia ninayoienda sijui vizuri, sijui nini kitanipata pale, nimetoroka kwa sababu ya ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ila if you be with me in the way that I will go and you give me bread to eat, manake ukinipa mkate nile mimi, ukinipa chakula ili nisilale njaa njiani, na unipe mavazi ya kuvaa mimi, manake ili nisidarukiwe niwe uchi kwa sababu nimekimbia ndugu yangu, na wewe Mungu utakuwa Mungu wangu, na chochote ambacho utanipa sehemu ya fungu la kumi nitakupa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yakobo ambaye anatoa nadhiri kwa Mungu. Somo langu linaitwa akaweka nadhiri. Akaweka nadhiri. Mwanzo 31 mstari wa 13. Mimi ni Mungu wa Betheli huko mimi ni Mungu wa Betheli huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi uliozaliwa. Huyu ni Mungu sasa yuko pamoja na Yakobo. Anamkumbusha, ni kweli uliniwekea nadhiri mahali fulani na nikakupeleka vizuri kama vile ulivyotaka, na sasa imefika wakati nataka uondoke urudi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Manake toka katika nchi hii ambao uliitorokea urudi mpaka nchi uliozaliwa. Mungu anasema ya kwamba pale uliniwekea nadhiri, anamkumbusha Yakobo. Kumbe Mungu wakati mwingine anatukumbusha tuliweka nadhiri. Amen. Kuna uwezekano, kuna nadhiri uliweka na Mungu kwenye maisha yako. Amen. Aha. Mambo ya Walawi 7:14-6. Mambo ya Walawi 7:16. Lakini kwamba hii sadaka ya matoleo yake ni nadhiri. Aha, au sadaka ya hiari italiwa siku hiyo aliyoileta sadaka yake, kisha siku ya pili yake kitakachosaliwa kitaliwa. Hapa inaongea kuhusu sacrifice of the offering be a vow. Wakati mwingine mtu akitoa sadaka anaapa kwa Mungu, anameki nadhiri kwa Mungu, anamwambia Mungu, nakutolea sadaka hii ili kwa sadaka hii watoto wangu wapone, kwa sadaka hii maisha yangu ikae namna fulani. Amen. Kwa sababu hilo tunaona kuna nadhiri hapo. Pia ukiangalia nadhiri imetajwa mahali kwingi sana, lakini pia tukiangalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, kabla sijaenda Kumbukumbu la Torati nisome Mambo ya Walawi 27 mstari wa pili. Mambo ya Walawi 27 mstari wa pili imeandikwa wa pili, nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtu atakapoondoa nadhiri, hizo nafsi za watu zitakuwa kwa Bwana kama utakavyowahesabia wewe. Speak unto the children of Israel and say to them, when a man shall make a singular vow, the person shall be for the Lord by their estimation. Manake ni nini? Tunaona hapa kuna nadhiri ambayo inatajwa hapa. Nadhiri, nadhiri, nadhiri. Ukienda sasa kwenye kitabu cha Kumbukumbu 23 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 23 Sharabobokutulikataraba. Kumbukumbu la Torati 23 na mstari wa 21 imeandikwa, utakapoweka nadhiri Kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwake, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Kumbe mtu akiweka nadhiri anatakiwa kuitimiza ili isiwe dhambi kwake. Amen. Ukiangalia pia kitabu cha Hesabu 6:21, nadhiri, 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 nitapunguza kwa sababu ya muda leo. Sheria ya mnadhiri awekaye nadhiri ni hiyo tena, ni sheria ya sadaka yake atakayomtolea Bwana kwa ajili ya kujitenga kwake, pamoja na vitu vile ambavyo aweza kuvipata zaidi, kama nadhiri yake awekayo ilivyo ndivyo ipasavyo kufanya kwa kuiandama sheria ya kujitenga kwake. Kumbe mnadhiri ama mtu ambaye anaweka nadhiri, akishaweka nadhiri kuna kujitenga fulani, wanajitenga mpaka ile nadhiri ambayo ameweka kwa Bwana itimie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu akiweka nadhiri, kuna muda wa kujitenga mpaka ile nadhiri ambayo ameweka imetimia. Ukiangalia pia kwenye kitabu cha Hesabu 15, Hesabu 15 mstari wa 3 imeandikwa, nanyi mwataka kumsogezea Bwana sadaka kwa moto, kwamba ni sadaka ya kuteketezwa au dhabihu ya kuchinjwa, ili kuondoa nadhiri, au kuwa sadaka ya hiari, au katika sikukuu zenu zilizoamria, ili kumfanyia Bwana harufu ipendezayo, katika ngome au katika kondoo. Manake hii nadhiri unaifanya ili uweze kumpendeza Bwana. Nadhiri mara nyingi huwa mtu anatoa akiwa amesimama kwenye msimamo fulani ya kwamba Mungu ukinifanyia hivi na mimi nitakufanyia hivi. Manake uaminifu unahitajika pale. Bwana Yesu asifiwe. Kulitekeleza lile ambalo ulisema nitafanya linatakiwa pale. Lakini zaidi sasa nataka tuende sasa tuone watu ambao walifanya nadhiri. Nadhiri imeandikwa mara nyingi sana kwenye Biblia, zaidi ya mara 30 imeandikwa. Amen. Lakini sasa nataka niruke sasa tuende kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, tunataka tuone mtu ambao alifanya nadhiri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo tutaenda pamoja, tutaona sasa na wewe hii inakuhusu namna gani na kwa nini tujifunze mambo ya nadhiri. Samueli wa kwanza, tulikuwa tusome mstari wa 11, lakini nafikiri nisome yote ndio uweze kunielewa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu. Jina lake aliitwa Elikana, mwana wa Yeroboamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wana na wake wawili. Jina lake mmoja akaitwa Hana na jina la wapili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mchini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile alipofika Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitikisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mmewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokuwa kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza.
Basi kwa hivyo yeye akalia asile chakula. Elikana mmewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka alipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, sema akaweka nadhiri, sema akaweka nadhiri. Sasa akaweka nadhiri akasema, Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikike. Kwa huyo Eli alidhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usidhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuungua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako. Sema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Jioni ya leo nina neno kwako ya kwamba na Mungu wa Israeli, Bwana Yesu asifiwe, akujalie haja yako uliyomuomba. Bwana Yesu asifiwe. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukujamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakarudi kwao nyumbani. Wakasalia mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hadithi yenyewe refu kweli, ila hadithi yenyewe ina mafundisho mengi. Tunaona hapa nadhiri inaelezewa hapa. Kwa nini watu wanafanya nadhiri? Mara nyingi mtu anafanya nadhiri kwa sababu kuna kitu umeomba muda mrefu lakini hakitimii. Pengine umeamini Mungu akujalia kitu fulani, pengine ni kazi, pengine unataka mtoto wako asome afanikiwe maishani, lakini unaangalia unaona mtoto huyu kwa vile namuona hata masomo yenyewe haielewi, vile naona anaendaenda, kuna uwezekano hata asimalize hiyo shule. Kwa mienendo yake sioni akifanikiwa maishani. Pengine ni kazi, unaona hii kazi nimeifanya miaka 5, nimeifanya miaka 6, nimeifanya miaka 10, lakini sioni hatua ya kuendelea mbele pale nimefika. Manake nguvu zimeenda, lakini vile nilianza niko vile vile. Sijaweza kufanya maendeleo na ile kazi ambayo ninafanya, na kile kipato ambayo nakipata, na ile maisha ambayo ninaishi, naona sina maendeleo yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wakiona hivyo, wengi hufanya Characteristic moja ya mtu ambao anafanya nadhiri. Amen. Kama una uchungu usifanye nadhiri, kwa sababu hakuna nadhiri ya aina hiyo. Mtu ambaye anafanya nadhiri huwa hajaridhika na maisha anayoishi. Huwa anaona hii maisha hainifai hii. Ndio unaona ukifuatilia utapata Hana yeye, maandiko inasema akaenda akafika mahali hali chakula. Mpaka mume wake anamuuliza, mbona moyo wako una uchungu? Akasema ni mbona una huzuni wa moyo? Baadaye akaambiwa na mume wake, jamani, kula. Akala chakula. Alipomaliza kula chakula hakukaa nyumbani. Hata ikawa alikuwa amepewa dhabihu ya kwenda kumtolea Mungu, lakini yeye akaamua kwenda hekaluni kwa Bwana ili akafanye nadhiri na Bwana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anafanya nadhiri na Bwana? Kwa sababu anajua maisha yake iko mikononi mwa Bwana. Na wasa alikuwa amesikia kwenye akili yake, masikioni mwake, ya kwamba Mungu Yehova ni Mungu ambao hashindwi na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amefika kiwango akajua this issue ambao kwa wanadamu inaitwa kwa capital C, kwa capital letter impossibility, lakini kitabu cha Biblia kinaniambia ya kwamba kwa Mungu there is no impossibility. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akapanga, akaenda kwenye nyumba ya Bwana na wasa akatoa nadhiri tu, kwa sababu kama kawaida alikuwa anatoa nadhiri, lakini wakati alienda kutoa sadaka, sio nadhiri. Alipoenda pale akatoa sadaka zake kwa Bwana, akafanya nadhiri na Bwana, akamwambia Bwana, angalia mke mwenzangu ananicheka kwa sababu sina mtoto, angalia majirani wananicheka kwa sababu mimi sina mtoto, angalia aibu yangu. Manake mtu ambao anafanya nadhiri wana aibu, ashaaibika ya kutosha, ashaangalia akaona, imetosha. Mimi nimesoma, nimefika university, watu wanasema tunatoshana. Siku moja nikakutana na aliye tulisoma na yeye chuo kikuu, nilimpata huko akiwa anasoma, lakini yeye alisoma mpaka masters. The most shocking part, alipoenda nyumbani akahangaika mwaka hapati kazi, na ako na masters ya sociology, inaitwa sociology, eh? Sio kama hivi hivyo, mbona uamini? Inaitwa sociology, si ndio Emma eh? Eh. Sociology masters. Na ni miaka hiyo. Baadaye babake wakamwambia na wazee wa hapo ya kwamba wewe kuja uchune majani, hii kitu yako ulisoma ni kama haina kazi. Akakuja nyumbani ni angalau ajisaidie, kwa sababu alikuwa na mtoto na mtoto alikuwa shule. Baadaye watu wa jirani wakawa wanamtembelea, wanamwambia kumbe hii masomo inaitwa degree, na sisi ambao tunachuna majani hakuna tofauti. Inatia moyo ama inavunja moyo sheha? Babako ameinvest, umeenda mpaka ng'ambo kusomea kule, amekulipia fees, alafu umerudi na master, sio bachelor. Alafu watu mnachuna majani kule wanasema mnatoshana. Kumbe hii degree yako na hii yetu ni sawa. Maanake hii yetu ya kuchuna majani na hatujui mlango wa shule, na hii yako ya kwenda nje ni sawa. Ukisikia hivyo unafurahi sana. Eh? Inatia moyo ama inavunja moyo? Moses. Imagine umesomeshwa alafu unarudi nyumbani na umerudi na ndege neighbors wanasema hakuna difference yako na sisi. Kumbe hata heri tukae huku tuchune majani alafu wewe utafutiwe mzee huku wewe. Utaje hata mtu amesoma, sababu hakuna tofauti. It's very discouraging, si ndio eh? Inavunja moyo vibaya sana. Huyu mama alikuwa analia akiniambia hiyo mambo. Lakini nikajifunza jambo moja, ya kwamba wakati Hana naye alipatwa na ya tatizo lake la kutopata watoto, alijua simwendei mwanadamu. Wanadamu wamenitusi, imetosha. Kuna uwezekano ukiona mwenzake alikuwa na watoto wakubwa na huyu mke alikuwa naye amekaa muda mrefu bila kupata watoto, kuna uwezekano watoto wake wangekuwa wakubwa kuliko wale wa mwenzake. Kwa Akiangalia anasikia maumivu, anasema hakuna. Lakini vile anasikia maumivu ndio anachekelewa zaidi. Anaonekana huyu hata hafai. Kazi yake ni kula kama mcho na azai. Until you go to the villages ndio utajua what it means kutokuzaa. Kama kweli watu wanafurahiwa sana watu wale wazai.
I will pray.
In Malawi, there women who don't get children, people are very happy with them.
Now.
They are not. Why? You don't know. Pabishwa kule huko huko pande ile, watu ambao hawapati watoto wanafurahiwa sana. Amekaa miaka 2, miaka 10 kwanza hakuna kitu. Watu wanamwekea pate. Anaongelelewa vibaya, sawa? Sasa this woman alikuwa in the same situation. Lakini maandiko inasema ya kwamba akaamua kufanya nadhiri kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatufanye nadhiri kwa kupenda, ndugu zangu. Akamwambia Bwana, ukinipa mtoto, alikuwa very specific. Ukinipa mtoto wa kiume mimi, na mimi sitamweka kwangu nyumbani, ila nitakutolea kwa nyumba yako. Manake atakuwa mtumishi wako. Maandiko inasema na Mungu akamtimizia haja yake aliyoiomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo huwezi ukajaribu Mungu akakosa kukujibu. There are things in life if you dare cry God, he must act. Kuna mambo fulani ukijaribu tu lazima Mungu atende. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Hiyo ndio huwa nahubiria injili practical. Mimi nilipomaliza shule nilihangaika kidogo kutafuta kazi. Si ati kuhangaika sababu kazi zilikuwepo, lakini sasa wale walikuwa wananizunguka walikuwa wanachukua mpaka barua zangu wapeleka kwa mganga. Na nafika nyumbani naambiwa kazi haiko. Sinajiuliza mbona kazi haiko? Siku moja nikaa nimechoka kutafuta kazi. Niko natoka mahali kunaitwa Westlands. Nimekaa pale sababu nimetembea, niko na pesa lakini hazitoshi. Kidogo tu. Siku hiyo nikakasirika sababu niko nimepewa appointment. Nikaa ninakuja miguu, nikakuja miguu mpaka karibu mahali panaitwa School of Law. Campus ya law pale inakuanga Parklands. Nikakaa hapo, kulikuwa na shedi ya pikipiki. Amen. Nikaa pale. Sasa hiyo niko na papers nzuri yani. Degree nzuri ya accounts, Diplomas mbili za kompyuta. Sasa hiyo kompyuta ilikuwa kama hot cake Kenya. Ziko pale, clean papers. Na pepa zangu za secondary niko nazo. Lakini nimeenda appointment sikupata aliyenipa. Niko nimeenda kama mwezi, naenda na mkosa. Mara moja tu nilimpata, nilipompata akaniambia twende kwanza ukakule lunch. Baada ya kunipa kazi. Baadaye akanipea pesa ya kwenda nyumbani. So that day I was very annoyed. Nikaona nimepoteza miaka muda mrefu sana. Nikakaa pale kwa shida. Nikajifikiria, nikaa sasa akili yangu ni kama imetulia. Nikaambia Mungu nisikize. Nimeokoka ila sina pesa. Lakini ile kidogo niko nacho. Mungu, ukinipa tu kazi, nakutolea mshahara wangu nusu. Nusu nitakutolea mimi. Sasa ni mchezo. Yaani nimefika peak. Nasikia siwezi endelea. Wenzangu wananipigia simu. Wakati tulikuwa na landline nyumbani. Ana ananipigia ile unapiganga ile inawekwa mashilingi. Hello Lydia, how are you? We heard you are working in a big office. Sasa hiyo naambiwa nina work in big office, niko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si ati big office ingepata. Ningeipata, lakini kunaye ambao amekaa pale ananizuia mimi na yuko nyumbani. Naenda kutafuta kazi, ananienda mbele. Vitu vingi tu.
Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo nikaapa kwa Bwana, nikaambia Mungu, ukinipa kazi mimi mshahara nusu na kutolea, hata kama itakuwa ngiri mbili nitatoa moja. Bwana Yesu asifiwe. Let me shock you, sikumaliza mwezi. Hata kuhangaika kwa all that long, sikumaliza mwezi. Sistangu aliapply kazi. Si ni vizuri nikwambie what happened, si ndio? Usifikirie kazi ilianguka kutoka juu, haikuanguka. Haiwezi anguka. Sistangu aliapply kazi na alikuwa hayuko sure na vile vitu vile kompyuta zinafanyanga kazi. Akaitwa pande ya Nyanza. Alipoitwa akaja akaniambia natakiwa tuende kazi na ni Monday na mshahara tumepewa na nyumba ipo. Tafanyaje? Mimi naogopa kwenda. Yeye ananiambia mimi naogopa kwenda kwa sababu sijui computers vizuri. Na zile kazi nasikia naambiwa ni kazi za kiofisi na zinahitaji mtu anajua kompyuta vizuri. Akaniambia please, mimi ninaenda nabaki na watoto. Wewe ubaki na watoto. Yeye abaki na watoto. Amen. Nikaenda kwa mzee nikamuuliza, nasikia kuna kazi hapa, unaonaje? Tuende ama tusiende? Akaniambia enda. Enda. Kuna mtu mwingine, mama mwingine wa kazi hapa. Kwa nikabaki na watu wawili nyumbani wafanye kazi ya watoto. Nilipoenda pale hakukuwa na mjadala, hata interview yenyewe ni kufanya kazi. Amen. Kazi yangu ikaanza pale, na kweli nilipopata pesa at first nianza kuona yana ni nyingi. Hey, nikaanza kuona nilipogawa nusu nikaona na kweli ni kidogo. Ila nikaamua namtolea Bwana. Amen. Najaribu kuongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie hivi, kuna uwezekano ushafanya nadhiri mingi. Pengine ni vitu ulipitia kwenye maisha ambayo ulipitia ukafanya nadhiri kwa Bwana. Ukamwambia Mungu, kwenye hali hii ninapitia nzito hivi, ukinifanyia hii, ukinipa kazi Mungu, na mimi nitakupa mshahara wangu wa kwanza. Unfortunately, mpaka wa leo hukumpea mshahara wako wa kwanza. Ulianza kuona ni kidogo sana. Mwingine aliomba Mungu amsaidie akuje mjini tu, atoke kwenye shida za nyumbani kule, shida za vijijini. Akamwambia Mungu, nikienda mjini uenende na mimi, unisaidie kule nitakapokwenda kama Yakobo, na mimi Mungu nitakutumikia. Mpaka wale hujai jitoa kumtumikia Mungu. Hata kuja ibada lazima ulazimishe kuja. Sasa tatizo kubwa ni nini? Tatizo kubwa ni kwamba usipotimiza nadhiri, Mungu naye anasema hapendezwi na wanaofanya nadhiri pasipo kutimiza. Usipotimiza nadhiri, unafunga milango yako ya baraka. Usipotimiza nadhiri uliyoifanya mwanzo wa mwaka huu, kwa sababu saa hii tunaenda mwisho wa mwaka, tunaenda kufunga mwaka, kinachofanyika ni kwamba baraka zako ambazo unatakiwa kuzipata unaziwekea mlango. Badala ya baraka ziachiwe, unabaki bila baraka. Na ndio unaona watu wengi wanalalamika kila siku. Kwa nini Mungu hapa unaona anamkumbusha Yakobo kwenye kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 13, anamwambia uliniomba. Maanake Yakobo, ulipofanya nadhiri nilikusikia mimi, ulisema ukienenda na mimi kwenye njia nitakapokwenda, unipe chakula njiani, unipe na mavazi, unilinde njiani, maanake nisipate tatizo lolote, na mimi wewe uliyenilinda utakuwa Mungu wangu. Akaenda kweli kwa Labani, Mungu akawa pamoja naye, akampa mpaka sio chakula tu, akamfanikisha mpaka akapata wake kule, Lea na Rachel. Akapata mali nyingi, akapata vitu vingi vya kujisaidia. Ikafika mahali maandiko inasema hapa Mungu anazungumza na Yakobo tena baada ya Yakobo kuweka nadhiri ambayo alisema ataweka, atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia mimi ni Mungu wa Betheli.
You of what you did. Mungu atakukumbusha ulifanyia nadhiri wapi? Mimi ni Mungu wa Ruiru. Mimi ni Mungu wa Busia. Mimi ni Mungu wa mjini Nairobi. God is trying to remind you of the place where you made the vow. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Anataka ukumbuke. Anataka ukishakumbuka utimize ile nadhiri. Amen. Jioni ya leo nataka uangalie maisha yako. Ujiulize ni nadhiri ngapi nilifanya kwa Bwana. Nikamwambia Bwana, ukinisaidia mimi, unipe kitu fulani, unipe kazi mimi, na mimi nitakutumikia. Biashara yangu Mungu ikiinuka, na mimi nitakuwa mwaminifu kukutolea zaka. Jiulize, unakuwa mwaminifu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni uaminifu sasa. Tatizo linakuja uaminifu. Mungu yeye ukishamwahidi nitafanya, yeye anatenda. Lakini wewe unaaminika kutenda? Majeshi majeshi. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 23. Maandiko inasema yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari uliyoyaahidi kwa kinywa chako. Umetoa nadhiri kwa kinywa chako, umeahidi kwa kinywa chako. Mungu anasema hii ni sadaka ya hiari uliyoahidi kwa kinywa chako. Maanake Mungu hakukulazimisha utoe ahadi. Mungu hakukwambia toa nadhiri. Hana hakuambiwa toa nadhiri. Yakobo hakuambiwa na Mungu toa nadhiri. Katoa mwenyewe. Maanake hii ni kama sadaka ambayo anatoa. Tuna wengine akina Manoa wakakaa sana bila kupata mtoto ambao ni Samsoni. Wakafanya, wakaambiwa na Mungu, na mimi nitakupa mtoto. Kuna uwezekano walitoa nadhiri, naye Mungu akawapa mnadhiri. Manake waliomba, waliweka nadhiri, Mungu akawapa mnadhiri wa kutimiza ile nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Ambao waliambiwa huyu mtoto nitakao wapa wewe, ukija ukiwa mjamzito mama, usinywe kileo. Manake kuna commitment when it comes to vows. Akaambiwa hapa kuna separation. Ulikuwa mwanamke unapenda kulewalewa sana, unapenda kukunywa kidogo jioni, lakini kwa sababu umepewa huyu usilewe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Usijichanganye sasa. Ishi maisha fulani sasa. Baadaye Samsoni amezaliwa. Mnadhiri ambao amezaliwa ni wa kukomboa wana wa Israeli kutoka kwa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Manake there are vows that when you make, they are like offerings before God. Na Mungu lazima atimize. Ila tatizo, wewe ambao umefanya nadhiri, ukaambia Mungu ukiniinua kazini nipate promotion na mimi nitafanya hivi na hivi na hivi. Jiulize, ulifanya? Kuna uwezekano ulikuwa unalia sana, sababu biashara yako imeenda chini mpaka huwezi ukakutana ukamiti needs zako, haja zako ambazo uko nazo huwezi ukazifanya. Kwa nini? Biashara imeenda chini sana. Pengine ukafanya nadhiri kwa Bwana, ukamwambia Mungu, leo naweka nadhiri kwako, ukinisaidia tena, ukiniinua tena, biashara yangu ikiinuka tena, ukisababisha nipewe promotion, niongezewe mshahara, mimi Mungu nitakutolea nusu ya fedha zangu, nitatoa watoto wangu kwako, nitatoa maisha yangu kwako, masaa yangu nusu nitakuwa na kutumikia mimi. Jiulize, unafanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Majeshi, majeshi. Muulize aliye karibu, unafanya hivyo kweli? Majeshi, majeshi. Ajua it's so funny. Vow ni kitu personal. Sio kitu inajulikana na mtu, hata mchungaji mwenyewe hajuani. Nadhiri ni kitu ya mtu binafsi ambao usipoifanya sasa inakaa kama kwamba wewe mwenyewe umevunja agano fulani, na uivunji na mwanadamu, ila unaivunja na Mungu. Manake ule mkono ulikuwa unasongesha ufanye kitu, unawambia songa, si usinifanyie. Na mara nyingi tunazuia baraka zetu kwa sababu gani? Kwa sababu tumeahidi Mungu tutatenda, ila hatujatenda. Mimi nataka uangalie maisha yako tangu mwaka uanze. Nataka uangalie tu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujiulize, ni nadhiri gani nimefanya kwa Bwana tangu Januari mpaka sasa? Nimeitimiza? Je, Mungu yeye alitimiza yake? Kwa sababu Mungu sio muongo, lazima atimize. Alipotimiza, wewe ulitimiza yako? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja anaitwa Yefta kwenye kitabu cha Waamuzi 11 mstari wa 34. Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli. Na kweli Mungu akatimiza ile jambo, akawatia wana wa Amoni mikononi mwake kwenye vita, akawashinda vita. Alipowashinda, wakati huo alikuwa kabla hajapigana akatoa nadhiri, akamwambia Mungu, ukiniwezesha kushinda vita hivi, ukiwatia wana wa Amoni mikononi mwangu, manake if you help me to subdue the Ammonites, chochote kitakachotoka kwenye lango la nyumba yangu nitakutolea Bwana. Amen. Huyu ni Yefta. Cha kwanza kile kitakutana na mimi, kama nitakachokiona nikitoka vitani na huo ushindi, nitakutolea. Yefta anawaza pengine atakutana na ng'ombe, kwa hivyo atachinjia Mungu ng'ombe. Pengine aliwaza atakutana na kuku, nitachinjia Mungu kuku. Kuna uwezekano aliwaza pengine nitaokota fedha hapo kwa mlango, kwa hivyo nitamtolea Bwana fungu la kumi. Unfortunately ama fortunately, anayekutana naye ni binti yake yule peke yake. Yefta hakuwa na watoto wawili, alikuwa na mtoto mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Binti mmoja. Yefta anaenda kutoka, anakutana na yeye. Akasema, my God, lakini kwa sababu nimeapa kwa Bwana ya kwamba kile kitatoka kwa nyumba kwangu, kwa mlango wa kwangu kwanza, ndio nitamtolea Bwana, basi sina namna ingine nitamtoa huyu. Binti yake akamwambia, baba, kama umeshaapa kwa Bwana kufanya hivyo, ifanye. Binti yake akaomba aende jangwani, aende akakaa kae na marafiki zake kule. Akaenda akakaa mwezi morning, manake akiomboleza, kwa sababu alikuwa binti mchanga, hakuwa na mume, alikuwa binti ambayo hajawahi olewa, hajui mtu yeyote. Akaenda kuomboleza na marafiki zake. Baada ya mwezi mmoja akarudi, akawa sadaka kwa Bwana. Sio sadaka ya kupeana kanisani, ya kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Ila naye Yefta aliona ushindi wa Bwana. Jioni ya leo nina habari njema kwako. Sijui wewe umemtolea Bwana nadhiri ya aina gani tangu mwanzo mwanzo. Wangapi washatoa nadhiri kwa Bwana hapa? Kama ni moja tu ndio nataka niongee na moja. Wewe kama hujaitoa usiweke mkono. Kama umetoa nadhiri kwa Bwana mwaka huu, inua mkono tu. Angalau wawili. Au wengine hamjawahi. Mungu ameshatimiza haja zenu nyinyi. Angalau hii roho ndio naongea nayo. Mungu ashajibu maombi yenu yote. Bado. Emily, Mungu hajajibu. Hata mtihani ukupita. Eh? Alijibu. Aha.
Uliombaje? Ambapo Bwana, kama ni mapenzi yako nipite, unipite. Kama ni mapenzi yako nifele, basi nianguke. Uliomba hivyo? Eh? Emily, uliomba hivyo? Uliombaje? Na kwamba kama ni mapenzi ya Mungu uanguke, uanguke tu. Uliomba hivyo? Hukuomba kuanguka? Emily, uliomba uanguke mtihani? Uliombaje? Tunakusikiza. Uliombaje? Simama utuambie uliombaje? Simama. Uliombaje? Napenda Emily, that's why napenda kuuliza Emily. Emily, uliombaje mtihani? Nafikiri ndio candidate wa alifanya this time sana. Uliombaje? Kamera inakumulika, tunataka baba akuone kule Dar es Salaam. Simama. Uliomba nini? Akusaidia. Si akusaidia uanguke. Si umeniambia aliomba, si alisema aliomba aanguke. Akusaidia ufikishe 3. Mbona hujamshukuru? Ukamwambia ukimpita utafanyaje? Si ni vizuri tusome eh? Uende sekondari. Emily akamwambia Mungu, nisaidie nipite. Na kweli, na alikuwa na ombi specifically, nisaidie nipate 100. Nafikiri ni watoto wote walipata 300. Wote walipata 300 Kenya. Lakini Mungu akamtimizia. Emily, Mungu ambaye alikutimizia utamfanyia nini sasa? Utaachana na yeye, urudi kule nyuma. Utafanyaje? Hujui. Basi tutaanza kuomba Emily arudi kule alikuwa basi. Tutaomba uanguke, si ndio eh? Sababu una maombi, si ndio eh? Aha. Papesho uliomba kazi, si ndio eh? Mungu ulikuwa naomba sana kazi, Baba naomba unipe kazi. Naomba unipe kazi kwa jina la Yesu. Amniombee nipate kazi. Mungu alikujibu ama hakujibu? Alikujibu kweli? Sisi kwamba tusikie kidogo. Leo tunataka tujifunze, si ndio eh? Alikujibu ama hakujibu? Anataka akusikie. Alijibu hakusikia? Hakujibu. Alijibu hakujibu? Alijibu ama hakujibu? Mnamsikia kweli huko? Hawasikii. Ongea na maiki.
Alijibu.
Unajua ni mtumishi wa Bwana. Ongea na sauti.
Alijibu.
Alijibu. Aha, alafu alipojibu ulisikiaje sasa? Ulijisikia vibaya ama vizuri sana? Vizuri, si ndio eh? Aha. Sasa ulikuwa unaamini Mungu kuja Kenya, si ndio eh? Ama huko unaamini Mungu? Ni kawaida kuja Kenya. Uliamini Mungu kuja Kenya? Ulijisikiaje alipokufungulia mlango? Furahia, si ndio eh? Ila wakati ulifurahia, kuna maneno pengine uliomba ukamwambia Mungu. Ulipotoka ushago, si ulikuwa ushago wewe? Ama kuzaliwa ushago? Ulizaliwa ushago, halafu ukasomea ushago, ukakuja mjini, si ndio? Wakati ulijipata umefika mjini, halafu kwa namna fulani Mungu akakusaidia ukafika pale umefika, ulisikiaje sasa?
Vizuri sana.
Ukamwambia Mungu nini? Ya kwamba Mungu, mimi naona kama huku ulinileta ni kubaya sana, naomba unirudishe ushago.
Nitakutumikia.
Mnanisikia sasa eh? Kuna mtu anataka ajifunze kitu leo. Amen. Amen. Shepherd, unajua kule mlikuwa mnatengeneza dawa nyumbani, si ndio? Eh? Ama si ulikuwa unasaidia baba kwa kazi? Ama huko unamsaidia wewe? Yes, yeye si daktari wewe. Lakini si unasema hapana, mko mnatengeneza dawa, hamtengenezi.
Na wakati unadunga mtu sindano, unafanyaje? Unachukua tu kishindano unadunga vile kilivyo na chupa. Unafanyaje?
Hapana.
Na si ndio kutengeneza hiyo ama si kutengeneza hiyo? Kiswahili sanifu unatengeneza, si ndio? Ndio unaona ukienda hospitali unaambiwa subiri nitengeneze dawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ulifurahia ile maisha, ungetaka hata leo kwenda kuishi kufanya hiyo kazi?
Hapana.
Ulitamani kuja mjini ama ulazimishwa kuja?
Nilitamani.
Baada ya kuja ukakaa, ulikuja kivyako vyako tu, si ndio? Kama kivyako tu, mtu binafsi tu, maybe ni mwanafunzi, si ndio? Ukakimbia ukakuja mjini. Kwa namna fulani tu ukajaribu maisha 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 mpaka pale umefika. Ulifika kwa nguvu zako ama ulimuomba Mungu akufikishe? Ukamuomba Mungu. Ulimwambia Mungu akifanya nini utafanya nini?
Hapo sikuwa najua mambo ya Mungu na
Ulimwambia tu Mungu, ukiona ni vyema wewe nipeleke mjini, hata ukishinda wewe mimi nikae mjini.
sikuwa na mambo ya kuomba Mungu, sikuwa najua maombi.
Na wakati umekuja ukaokoka ukamjua Mungu, si ndio? Umefika mahali ukamjua Mungu ukaokoka. Sawa? Ulipookoka, baada ya kuokoka, kuna jambo lolote umemuomba Mungu tangu uokoke?
Niliomba kusimama
Tunataka tu jambo moja ambao unajua hata leo ndio ushuhuda.
kusimama kwa wokovu.
Kusimama kwenye wokovu. Kazi haifai kwako, mambo ingine haifai kuiomba, ilikuja tu ikajiongeza.
Hata hizo niliomba, lakini moja muhimu ni kusimama kwa wokovu.
Ukamuomba Mungu usimame kwa wokovu, ukamwambia Mungu aje.
Nipe nguvu ya kusimama katika wokovu.
Na umesimama ama hujasimama? Sasa vile umesimama, unamwambia Mungu nini?
Shukuru Mungu, bado naendelea kushukuru
Unajua hata kushukuru Mungu ni nadhiri. Unafikiria ni kila mtu anamwambianga Mungu asante?
kwa wengine hapana.
Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema hivi, Mungu ukinifanyia hivi mimi nitakushukuru. Ukinipeleka safari nifike salama kule niendako. Unanisikia eh? Kule unajua nataka niondoe mentality fulani. Kuna mtu alikuwa anafikiria unajua nadhiri lazima nitoe pesa, sio pesa. Ila jiuliza, umemwambia asante mara ngapi kwa kuwezesha kusimama kwenye wokovu? Amekupa nguvu za kusimama wenye wokovu. Kuna watu wengi sana wanaanguka kila siku. Unajua hivyo? Wengi wapo. Lakini mara ngapi unamwambia asante? Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mtu anasema, Baba Mungu, kwa jina la Yesu ninaenda safari ya ushago sasa hivi ni Krismasi. Haleluya. Si kweli ama ni kweli? Nafikiri ni watu wote wamefikisha wakati huu. Nilipata ripoti jana, napigiwa simu jana, naambiwa watu wale wamekufa na shangaa. Alikuwa mgonjwa, aliumwa kidogo tu akafa. Ehe, alafu na mtoto wa fulani naye akafa. Ehe, na mama fulani naye akafa. Ehe, na mzee fulani naye alikufa. Na wewe umempea Mungu nini? Nimwambia Mungu, ukinifikisha mwezi fulani nione siku kuu nitakushukuru. Nikushukuru. Nika anasema hajaongea mambo ya nadhiri. Nataka nimfundishe ndio ajue ameshaapa kwa Bwana. Ulimshukuru. Unanielewa sasa? Hata sitaki majibu sahihi. Nauliza, umemshukuru? Wangapi wameenda msiba nyumbani kwa mwaka huu? Umeenda msiba mwaka huu? Ai, hujaenda? Ai, naona kama kuna watu. Ama umeenda. Upo lakini ukapuuza. Kama haupo, si ndio? Wewe hujaenda msiba mwaka huu. Maanake hujaenda matanga. Kuna anajua alishaenda. Alishapata ajali wapi? Hapo hapo. Wewe kwa kufika hapa na miguu yako miwili ni baraka ama sio baraka? Lakini umekuwa ukiomba, Baba Mungu nakuomba, ukinipa afya mimi Shukuru, unamshukuru wewe? Ushawahi mshukuru? Ukakaa tu kwa baba Mungu. Na kwa afya nakupa sadaka Bwana. Nakufundisha leo. Bwana Yesu asifiwe. I'm teaching you something ambayo nataka ibadilishe maisha yako. Because empty words don't work anywhere now. Nilienda naye anajua kile ninachosema. Nikajifunza kitu baba, hata kushukuru Mungu kwa familia yake huwa anatoa sadaka mwanzo wa mwaka. Anaenda anachukua sadaka kubwa tu. Anaenda naye anaambia Mungu asante kwa sababu mwaka ujao 2019 kwangu hakutakuwa na ugonjwa, hakutakuwa na kifo kwa familia yangu. Asante maana hii sadaka imeweka kama nadhiri ya ulinzi wako Mungu kwa familia yangu mimi. Fanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe, haleluya. Mimi sijaweka nadhiri. Sijaweka nadhiri na uko hai wewe. Nadhiri haiwekwi kwa kupenda. Nadhiri inawekwa kwa sababu umetoka kwa kitanda na hukuamka asubuhi. Ulilala kwa kitanda, ukaamka ukakanyanga chini na hukusikia kizunguzungu, hukujishikilia mahali, baadaye ukaona umetembea na miguu yako miwili. Ukawaza ni kwa nguvu zako, sio. Ukiwaza hivyo umedanganyika. Kunaye alianguka akakaa kwa kitanda, akasikia mgongo wote unauma. Akasema acha nijilaze kidogo nisikie kama mgongo utakaa vizuri. Kujilaza hakuamka. Ni mgongo tu, hakuamka. Ila wewe uliamka. Lakini ulikuwa umesema Mungu ukinisaidia nitakushukuru, ulimshukuru. Hata pengine hata hukuomba. Ulipiga tu blanketi na ukachomoka ukaenda shughuli zako. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Inaeleweka leo ama isieleweki? Mimi nataka niongee na mmoja tu ambaye atanielewa leo. Hao wengine wataeleweka mbele kwa mbele. Hii injili ya siku hizi inaeleweka na wachache. Wengine hawaelewi kwa sababu fikra zao zimepopusha wasije wakaielewa injili ya wokovu. Wasielewe. Sababu ile injili ukielewa itakukomboa wewe. Ile injili ukielewa tu utasonga hatua mbele kuendelea kwenye maendeleo yako, kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Leo nilikuwa mahali Githurai. Tumevuka tu barabara hivi, tukawa tunanunua nunua tu vitu fulani. Leo hata tujamaliza 3 minutes. Pale pale tu palikuwa na watu walikuwa wanavuka kutoka 44 kwenda 45, 44, 45, 45, 44. Kimatatu kimekuja tu kikapita na moja na kugongwa tu ameisha hivyo. Mama ana watoto. Mama na mzee na mama naye pale tuko pale tulikuwa tunanunua kitu na anasema mimi hii mambo imenishinda. Juzi tu hapo pamekufa wababa wengi tu na wanawake. Ila wewe haukuwepo, Mungu amekutunza. Bwana Yesu asifiwe. Nadhiri haiwekwi na mtu kwa sababu anataka. Anaweka kwa sababu anaona kuna kitu Mungu amemtimizia ambao yeye kwa uwezo wake hawezi akakitimiza. Ungekuwa na uwezo wako pita, ungejiweka nguvu usonge mbele mpaka uende mbinguni. Ila kwa nini ulimuomba Mungu akupe nguvu ya kushinda? Ni kwa sababu ulijua kwa nguvu zangu mimi, kwa uwezo wangu mimi, kwa maarifa yangu mimi siwezi nikashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Kwa nini Emily aliomba? Alijua kwa hii shule ninasoma hii, sijaisikia mtu amefika 300. Na nisipomuomba Mungu hata mimi sitapita. Kama hakuna watu walianguka huko. Wapo. Nashangaa hata kuna wao walipata 100 na, si ni kweli? Ila wewe tu kwa maombi yako ya kumwambia Mungu na kuomba, usiniaibishe, angalau nipe 300. Mungu akamjibu. Baada ya kujibu, Kitu unatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliomba jana usiku akienda kulala, ndiyo Baba Mungu nakuomba nisaidie biashara zangu kesho niende nizifanye nifanikiwe. Hakuamka. Pia wewe hata hukuwa na biashara but you woke up. Biashara huna, pengine umeshinda tu umerelax, lakini umeamka. Yule aliomba mpaka aliomba maombi ya kutubu kwa dhambi anazozijua na hata asizozijua. Hata zile alifanya katika utoto wake alitubu, lakini alipolala hakuamka, wachawi wakamchukua. Lakini wewe uliamka hukuchukuliwa na wachawi. Una sababu ya kumpa Bwana utukufu. Amen. Uko na sababu ya kumwambia Bwana asante kwa sababu ya kile umenitendea. Amen. Hiyo ndio nadhiri ninayoisema. Nadhiri hii ni kwamba mwaka huu Bwana umekuwa pamoja nami. Amen. Mwaka huu umekuwa pamoja, umekuwa pamoja na mimi mwaka huu kabla hujaisha Bwana nakutolea sadaka ya kukushukuru. Nikwambie ukweli kabisa. Andaa sadaka yako ya kumshukuru Mungu kabla ya mwaka huu kuisha. Leo naongea na mtu kwa sababu tutakuwa na mkesha wa tarehe 31. Andaa sadaka ya kumtolea Bwana. Kwa nini? Amekutendea jambo. Majeshi, majeshi. Ila najua kuna mtu ambao ignorantly hata haelewi ninachokisema. Yaani yuko tu hajui hata anachokisema, yuko gizani. Manake muombe Mungu akusaidie kuelewa ninachokisema. Amen. Watu wengi huwa wanaelewa hizi injili wakishapatwa na tatizo. Anaweza kusema, Mungu wangu ulikuwa wapi jamani? Kwani alikuwa wapi? Amekuwanga wapi Mungu? Si amekuwanga wapi? The only problem ni wewe hukujua ya kwamba yupo. Baba akatwambia, Baba Askofu kwa jina, the biggest accident, ajali kubwa ambayo inaweza ikakupata mtu sio kufa. Yaani tatizo kubwa la kimaisha mtu sio kufa. Sio nini? Sio nini? Ama kufiwa. Ajali kubwa ni kutembelewa na Mungu na ujui amekutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Sababu Mungu ndiye ana uwezo wa kukutoa kwenye hali yako. Mungu ndiye ana uwezo wa kukuvusha. Mungu ako na uwezo wa kukuweka hai na kukuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata asipokuondoa kuruhusu uondolewe. Majeshi, majeshi. So jioni ya leo tunataka tuende mbele za Bwana. Nataka wewe mwenyewe uende mbele za Bwana. Mwambie Mungu, kuna uwezekano out of ignorance nilikuomba unisaidie jambo fulani na sikujua ya kwamba, na nikakwambia nitakushukuru, ila mpaka wa leo sijawahi kushukuru. Nilitoa shukurani tu ya mdomo. Siku hii rais akikupa shamba, si rais amekupa shamba? Ndio, sinajua unapenda shamba. Rais amekupa eka 50 ya shamba, akasema we ni mtu wangu, eka 50 ya shamba, nenda ukajengee familia yako. Upate opportunity ya kurudi kwake tena, utamfanyia nini rais?
Kwanza ni kumshukuru kwa ile ya kwanza aliyenitendea.
Utaenda mkono tupu tu na mke wako umeshikana mkono, mwambie rais, here we are, na eka zako 50 ulizotupa, asante. Utaenda kwake Shepherd, mwambie rais, bwana asante, tumekuja hapa na familia yangu kuambia asante sana kwa kutupa eka 100 ya kulima ngano. Mama, najua umekaa Nairobi, ungewishi ungekuwa na kwako, si ndio? Rais ameguzwa tu kwa kiungu ama kwa kibahati bahati, akasema mama, naona wewe umekuwa mwaminifu kwa namna fulani kwenye kazi zako, ninataka upewe nyumba ile iko Karen na iko kwenye landi ya nusu eka.
Ukae pale na familia yako na usiulizwe na mtu, cheti ndicho hiki. Utashikana mkono na akina Ndesi na ndugu zake, mwende kwa rais mkiwa mmesimama tu, mkamwambieje?
Asante kwa Mungu. Kusaidia.
Pigieni mama makofi, anaelewa. Basi umekuwa ukiomba Mungu. Mungu amekupandua tu na familia yako, si ndio? Hapa hapa mjini Nairobi, si ndio? Mungu amekupanua ukapata land ya eka 2. Ukiwa mzee, kiwanja ndicho hicho, title ndio hiyo. Rais amesema upewe free. Ukienda kwake utaendaje?
Naenda na ng'ombe ama mbuzi.
Na kama huna ng'ombe ukienda huko utafanyaje?
Itabidi utafute mpaka upate kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Faith anafurahi. Anaelewa. Faith sasa hivi unaona vile unang'ang'ana unataka kwenda mpaka university, si ndio? Maybe kufanya economics ama gani nyingine? Law, sheria. Maanake anataka kuwa mwanasheria kama yeye. Milango ikufungukia tu ya scholarship. Unaona sasa hivi unang'ang'ana ng'ang'ana. Foundation zitoke pale kutoka kwa rais aseme all the needy students including Faith scholarship wote wanaenda Canada. University of Itaje pale. Na wewe unajua vizuri sana baadaye utapata opportunity ya kwenda kumsalimia, si ndio? Hata kama sio siku hiyo, utakuja uongee na dadi, si ndio? Halafu utaenda kwake umwambie, rais, nimekuja kukwambia tu asante. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnanielewa sasa, si ndio eh? Mchungaji. Kwa hiyo ofa umenipea ya kazi huku CBK, asante sana. Majeshi, majeshi. Kuna namna ya kumwambia Bwana asante. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ya kumwambia mfalme wa wafalme asante. Kuna namna pia ya kumwambia mwalimu aliyefundisha watoto wako asante. Unaweza enda hata bila kitu na uende na gazeti kumwambia mwalimu asante kwa sababu umefanya watoto wangu watoke kwenye ujinga, wameenda secondary. Haleluya. Mwambie tutakutana, nitakununulia kikombe ya chai. Mkutane na huko na kweli ununue chai ya 100, si ndio? Ila kwa aliyekupa kitu kama shamba, utamnunulia kikombe ya chai. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukwambia hivi ya kwamba kwa yale Mungu amekufanyia, fanya nadhiri na yeye. Mwambie Bwana, mwaka huu nimekuona wewe, umenitunzia watoto wangu, yule ambaye ako na watoto, umenisaidia, umenifikisha hapa, hata ingawa wengine hawajafika vizuri. Umenifikisha hapa hata kama sina utajiri, lakini nina hai, nina macho. Baba, mwaka huu nasema asante, na strength yako ionekane kwa Bwana. Amen. Majeshi, majeshi. Sasa nataka utengeneze njia zako na Bwana. Kwa nini nimesema hivi? Tatizo kubwa la watu ni uaminifu. Atasema yes, nitafanya, lakini uaminifu haupo. Yaani ile kuaminika kulitenda halipo. Ila God is looking for a faithful person. Duniani hakuna kitu kingine Mungu anatafuta. Kile kinafanya baraka zetu zizuiliwe ni unfaithfulness. Mungu amefanya, lakini wewe sio mwaminifu kufanya ulichosema. Jioni ya leo tunataka tu make commitment kwa Mungu. Tunataka tuambie Mungu, ni kweli umetusaidia mpaka hapa, lakini mwaka huu nataka unisaidie niwe mwaminifu. Nimekuwa siaminiki na mambo mengine, lakini nisaidie kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi, umesaidia watoto wangu, umenisaidia mimi, sijalazwa hospitalini. Hapa sijasikia mtu amelazwa hospitalini, ni wachache mno.
Mmoja tu pale na yule wawili, wengine hapa wamekuwa na health nzuri kabisa. Majeshi, majeshi. Sijaona mtu amekuja hapa akiwa na plasta kwa mkono ama kwa mguu ama amefungwa bandage jicho moja ndio inaona, sijaona. Lakini kule nje wako wengi tu, lakini wewe Mungu amekusaidia. Amen. Nataka umwambie Mungu, nisaidie kuwa mwaminifu, nisaidie Bwana, nijitoe kwako, nitoe mali zangu kwako, nitoe maisha yangu kwako, mwaka ujao nikutumikia wewe. Amen. Kumtumikia si kumaanisha ushindane kanisani, usiende shule. Enda shule, masaa inayobaki mtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Enda kazi, fanyia mzungu wako kazi, masaa inayobaki mtumikie Bwana na utumikie kwa uaminifu. Majeshi, majeshi. Enda fanya biashara, fanya hata usiku mzima, tenga muda wako. Saa ya kumtumikia Mungu, hakikisha unamtumikia kama ipasavyo kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo we want to make a fresh commitment to God. Na kumwambia Mungu, nataka leo unisaidie. Ni kweli nilisema na mdomo, lakini wakati huu nataka mwaka ujao unisaidie, niwe mwaminifu kwako. Naweka nadhiri kwako ya kuwa mwaminifu kwako Bwana, ya kutoa muda wako kwangu kwako Bwana, wa kutoa maisha yangu kwako tena Bwana, majeshi majeshi, ya kutoa vitu zangu kwako tena kwa jina la Yesu. Naomba tusimame kwanza, tumtolee Bwana sadaka zetu. Naomba usimame sasa. Sema Baba Mungu, sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba tusimame tuje tuombe vizuri. Simama mahali pamoja, funga macho yako, sema Baba Mungu, sema Baba Mungu, katika jina la Yesu. Jioni ya leo naomba msamaha kwa damu ya Yesu. Mwaka ambao unaenda kuisha, nilisema Bwana na nikakuomba unisaidie, unitie nguvu ya kwamba nitakushukuru ukinisaidia, ukiniwezesha kuona siku mpya kila siku, kila mwezi, na mwaka huu umeenda kuisha, nimekuwa na afya njema, umenisaidia, sijaugua ovyo ovyo, sijapigwa risasi kama wengine, sijapata ajali kama wengine, watu wengi hawajafia njiani kama wengine, nguvu zangu hazijaishia njiani, lakini Bwana, sijakuwa mwaminifu kukushukuru kama nilivyoahidi. Jioni hii naomba msamaha kwa damu ya Yesu. Nisamehe leo Bwana, nisamehe leo Bwana. Omba msamaha sasa kwa damu ya Yesu. Tulia mahali pamoja, omba msamaha kwa jina la Yesu. Shakataraboboboshaika indorobokotoikatarabababa. Na kuomba jioni ya leo msamaha Bwana kwa damu ya Yesu. Hakika umekuwa mwaminifu, hakika umetusaidia, lakini Bwana hatujakuwa waaminifu kwa maneno yetu. Tumekuwa watu ambao hawajaaminika kwa kazi yako. Tumekuwa hatujaaminika hata na muda wako Bwana. Tumekunyang'anya muda ambao tunatakiwa kukutumikia, tumeutumia kufanya mambo zetu. Jioni ya leo naomba msamaha kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha Bwana, naomba msamaha leo Bwana kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha Bwana. Hatujakuwa waaminifu hata kutoa kwako, hatujakuwa waaminifu kutoa nguvu zetu kwako, hatujakuwa waaminifu Bwana kufanya kazi yako. Jioni ya leo naomba msamaha kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha Bwana leo. Rabo shaka tarabababa. Msamaha wa kweli unatoka kwa moyoni. Msamaha wa kweli kwa Mungu hautoi kwenye mdomo, unatoka moyoni. Mungu anaangalia moyo wa mtu kuona kama anaomba msamaha. Ira kaboshaka tarabababa. Irokoboboboshaika yara kaboshiki bokotolika taraba. Naomba unisaidie mwaka huu, Mwaminifu, unaitaka utakatifu Bwana. Umesema wewe ni mtakatifu, na mtu ambaye anataka kuona lazima awe mtakatifu. Sijakuwa mtakatifu na mambo yangu, sijakuwa mtakatifu na kinywa changu, sijakuwa mtakatifu na mikono yangu, sijakuwa mtakatifu na mikono yangu. Leo nakuomba msamaha, nakuomba msamaha Bwana, nakuomba msamaha wewe Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu. Rakaboshiki mokotorika taraba irakaboboshaka tarabababa yandorobokotorika tarabababa irokobobobosaikanama. Familia nyingi wamefarakana, lakini kwetu hawajafarakana. Familia yangu bado haijafarakana, umeiweka vyema. Ndugu zangu, dada zangu, wazazi wangu hawajafarakana, lakini wengine shetani ameingilia na wakafarakana. Bwana umenisaidia. Irakaboshiki mokotorikataraba. Hata kwa jambo lile Bwana sijakuwa mwaminifu, na kuomba msamaha, na kuomba rehema Bwana kwa damu ya Yesu, na kuomba rehema Bwana, na kuomba msamaha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuomba jioni ya leo, kaa chini, naomba sasa muombe Mungu. Mwambie Bwana akusaidie kuwa mwaminifu. Mwambie Bwana akusaidie kuwa mwaminifu mwaka huu. Mwaka huu ujao uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu na muda wako. Uwe mwaminifu kujitoa kwa kazi yake. Uwe mwaminifu kufanya mapenzi yake. Uwe mwaminifu kutenda yale aliyokusudia uyatende. Rabo shaka tarabababa. Irokobobobosaikanama. Yarakabobo shaka tarabababa. Irabo shaka tarabababa. Iraboshiki mokotorikataraba. Yarabo shaka tarabababa. Vunja vizuizi vyote vya kuzuia usiwe mwaminifu. Fyeka mashetani wanaokuzuia usiwe mwaminifu. Teketeza kila roho zote za kutoka kuzimu zinazofanya usiwe mwaminifu. Fyeka zote kwa damu ya Yesu. Irakaboshaka tarabababa. Irakaboshiki mokotorikataraba. Yarakabobobosaikanama. Rikatarabababababa. Indorobokotorikatarabababa. Yarakaboshiki mokotorikataraba. Irakatarababababa. Indorobokotorikitarikaraba. Shakatarababababa. Indorobokotorikataraba. Yarakaboshiki mokotorikataraba. Irakabababababa. Yandorobokotorikitarikaraba. Rokoboboboshakataraba. Yaraboboboboshaikanama. Omba uaminifu mwaka huu. Omba uaminifu mwaka huu. Omba uaminifu mwaka huu.
Asante ribo shandara bo shakatara bo shandara Ribo shandara bo shakatara bo shandara Baba yangu ribo shakatara bo ribo shandara bo shakatara bo asante rabo shandara rabo shakatara bo shandara asante ribo shakatara bo rabo shakatara ribo shakatara asante rabo shakatara bo rabo shakatara ribo shandara bo shakatara asante ribo shandara bo shakatara rabo shakatara nakupa sifa ribo shandara bo shakatara asante rabo shandara asante rabo shandara ribo shakatara bo shandara rabo shakatara bo shandara asante ribo shakatara nakupa sifa ribo shandara bo shakatara inuliwe Mungu wa Israeli asante ribo shakatara asante rabo shandara bo shakatara asante ribo shakatara ribo shakatara bo shandara asante rabo shakatara bo shandara ribo shakatara bo shandara bo shakatara rabo shakatara bo Ribo shakatarabo. Asante rabo shakatarabo. Ribo shakatarabo shandarabo. Nakupa sifa ribo shandarabo shakatarabo. Nakuinua Baba ribo shandarabo. Wastahili sifa zote rabo shakatarabo shandarabo. Asante ribo shakatarabo. Nakupa sifa Baba. Nakuinua Mungu wa Israeli. Wastahili sifa zote Baba. Asante ribo shakatarabo. Asante rabo shakatarabo. Ribo shakatarabo.
Amen. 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 Sema Baba Mungu, kwa jina la Yesu, ninaomba leo ya kwamba utanisaidia kutimiza nadhiri ya kukushukuru mwaka huu wa 2020 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Shika sadaka yako sasa, niombe ili tumtolee Bwana sadaka za shukrani kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako tumtolee Bwana sadaka za shukrani katika jina la Yesu. Amen. Omba kwa ajili ya sadaka. Baba Mungu, asante kwa sadaka ambayo tumeleta kwa nyumba hii ya Ufufuo na Uzima, nyumba inayoitanishwa kwa jina lako. Ninazitakasa sadaka hizi kwa damu ya Yesu, na jioni hii nazibariki sadaka hizi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kupitia sadaka hizi ninaamuru nadhiri zote zilizofanywa zikatimie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aliyekuomba ya kwamba biashara yake ikiachiwa atakuishia, atakutumikia, ninamuomba Bwana ukamtimizie. Aliyekuomba ukamsaidia akapata kibali kazini, wengine wakifutwa yeye asifutwe, na ukamtimizia, ninaomba jioni ya leo ya kwamba ukamsaidia tena katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuomba watoto wake wasome na wafaulu, na hakika wakasoma na wakafaulu. Aliyekuomba awe hai mwaka huu, asiwe mgonjwa mwaka huu, na ukamtimizia na akakwambia atakushukuru kupitia sadaka hii. Pokea shukrani zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na muunganisha mtu huyu na madhabahu ya ufufuo na uzima, madhabahu ya utii, ya kutisha, kumiliki na kutawala. Atawale kwenye eneo la fedha, atawale kwenye eneo la uchumi, atawale kwenye biashara, amiliki na ashinde vita vyote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninambariki anapokutolea na moyo wa shukrani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu sema amen. Amen. Tumtolee Bwana sadaka zetu, tunaendelea kuongea. Niseme kwenye pia kitabu cha Ayubu 22 na mstari wa 27. Kitabu cha Ayubu 22 na mstari wa 27. Ayubu akajua maana wa nadhiri na akasema, utamuomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiza nadhiri zako. Ayubu alijua ukitoa nadhiri tu muombe Mungu atakusikia. Ila akishakusikia tu, timiza nadhiri zako. Naongea na mtu leo, namwambia timiza nadhiri zako. Kama ni nadhiri za kumshukuru Mungu, shukuru Mungu. Amen. Kama ni nadhiri za kujitoa kwa kazi ya Bwana, jitoe kwa kazi ya Bwana. Kama ni nadhiri ya kwamba fungu la kumi litakuwa mwaminifu Bwana, ambao definitely hiyo si nadhiri, kwa sababu kutoa kwa Mungu fungu la kumi ni lazima, ni sheria. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa sheria hii unataka Mungu azuie wale wanaharibu mazao yako, usipotimiza ile mazao yataharibika tu. Nzige, kunutu na viwadu wataharibu mazao yako tu, ila ukitimiza ile sheria atatimiza yako. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu akasema ukimuomba Mungu yeye, utamuomba Mungu wewe, naye atakusikia. Jioni ya leo natangaza, ukimuomba Mungu, Mungu akusikie, lakini na wewe utimize Nadhiri yako kwake kwa jina la Yesu. Zaburi ya 50:14 imeandikwa, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Nadhiri ambayo umeweka na Mungu zitimize. Nadhiri ambayo uliweka kwa ajili ya familia yako kwa Mungu zitimize kwa jina la Yesu. Lakini pia kwenye Agano Jipya Mtume Paulo naye akaongea akasema jambo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 18 na mstari wa 18. Baada ya hayo Paulo akazidi kukaa huko siku nyingi, kisha akaagana na ndugu akaabiri kwenda Shamu, na Priscilla na Akila wakaenda pamoja naye. Alipokwisha kunyoa kichwa chake huko Kenkrea, maana alikuwa ana nadhiri. Haleluya. Paulo alikuwa na nadhiri ya kwamba lazima ninyoe nywele. Wewe umeagana nadhiri ukasema nitamnunulia fulani nguo, timiza nadhiri. Ulisema nitafanya hivi, timiza. Amen. Paulo akasema nadhiri yangu ni kunyoa nywele kwa ajili ya Bwana, akanyoa nywele. Ni nadhiri. Nimeisoma ndio uelewe ya kwamba nadhiri iko na mambo mengi ya kufanya. Mamake Samsoni nadhiri ambayo ameweka ni asikunywe kileo. Akaa hivyo bila kulewa, hata kama anapenda kulewa. Manake akajitenga kwa ajili ya Bwana. Na wewe ambao umeamua kumtumikia Bwana, weka nadhiri yako vizuri na Bwana. Kama nadhiri yako umeitoa, nitatoa muda wangu kwako Bwana, utoa kwa ajili ya Bwana. Majeshi, majeshi. Kama umetoa nadhiri ya kwamba mwaka huu Bwana nataka nikuimbie, muimbie Bwana. Wapeshi, unasikia? Majeshi, majeshi. Mwaka huu Bwana nitatoa nguvu zangu kusaidia watu wako ambao ni maskini nje. Jitoa kwa ajili ya Bwana. Mungu abariki sana. Naomba usimame sasa ili tuahirishe ibada yetu kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, nataka nikubariki. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambao leo amenisikia akaweka nadhiri. Jioni ya leo kuna nadhiri tumeweka kwako mioyoni mwetu Bwana, ya kwamba mwaka ujao kituweka hai tutakuwa waaminifu, tutakutumikia, tutakuishia. Yeye ambao hakuweka nadhiri, naomba umsaidie Bwana kujua ya kwamba kukuishia ni baraka kubwa, kukutumikia wewe ni baraka kuu. Naombea mtu huyu jioni ya leo kwa jina la Yesu, ya kwamba Bwana utamsaidia, utamvusha salama, na kama vile baba wetu Askofu Gwajima alituombea ya kwamba mwezi huu wa Disemba hakuna atakayetoa kafara kwa ajili yetu, hakuna atakayepata ajali, hakuna atakayekufa kabla ya mwaka huu uishi, hakuna atakayefia njiani. Ninaomba ahadi hii iwe kweli na amina kwenye maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Umsaidie kuvuka mwaka salama, umsaidie hata na familia yake, hata na watu wanaoitanishwa kwa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo. Ninambariki mtu huyu na baraka za baba wetu Ibrahimu, baraka za Isaka na Yakobo, baraka za baba wetu Askofu Gwajima. Mwaka huu akuone wewe, mwaka ujao ambao ni mwaka wa mavuno, tuone mavuno mengi, mavuno kwenye nyumba yako, hata kwenye kazi zetu zifanikiwe tena, familia zetu zifanikiwe tena, tukuone na ushindi mkubwa kwa jina la Yesu. Na wabariki watu hawa, naondoa dhiki, naondoa hofu na mashaka ndani yao, na ninatangaza furaha tena, maisha yao yainuliwe tena. Ninatangaza ushindi kuanzia sasa, ninatangaza furaha tena katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu sema amen.